That the government that is charged in protecting the lives of Kenyans is the ones tunaona wa Kenya wanapotelea hapo katikati. Juzi tumeona kijana anaitwa Ojwang kuandika kitu kwa social media anatolewa uhai. Jana tunaona kijana anauza, mwanabiashara tu wa miaka michache sana, 22, anauza masks, anapigwa na risasi kichwa kwa makosa nothing, hakuna makosa alikuwa amefanya. We want to request everyone in government, you must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo, hii mambo mengi iko ya watu wa kufikiria ya kwamba unaweza dunisha Mkenya kwa sababu ya mapato yake. Huyo mtu ambaye unadhulumu hapo, hujui angekuwa nini kesho. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country, lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha kana ti ũndũ wĩna kĩeha? Bũrũri witũ ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ ũrathiĩ wega. Kwĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ maica make nĩ ũndũ wa gĩtũmi oro na kĩmwe.